Mfe huku mnaona. Asante sana DJ kwa muziki mzuri kabisa. Nina imani ndugu msikilizaji utakuwa umeenjoy. Okay, Juma, tuendelee basi tupoishi.
Kwa hiyo sasa unakuta pale kwa bahati nzuri unalea ule ujauzito mpaka unakwenda kujifungua mtoto. Sawa? Sasa unapojifungua mtoto pale matatizo yanaanzia pale. Sawa? Sasa mimi napita kivyangu na wewe unapita kivyako. Lakini mwisho wa siku wewe unaamua bwana, mimi ngoja niondoke zangu. Sawa? Sasa pale unapoondoka mtoto utabaki naye wewe. Na ukibaki na wewe mtoto, kwa hiyo ina maana utammezesha sumu kwamba baba yako alikuwa hanijali, baba yako alikuwa hivi. Kwa hiyo inafikia mpaka mtoto kunichukia mimi. Sawa eh? Inafikia pale anaponichukia, ina maana kuna vitu vinatengenezeka baina ya mimi na mtoto wangu.
Asubiri kwanza Juma. Sasa wewe unavyodhani kama kweli huduma hauipeleki kwa mzazi mwenzio, nini kinafuata? Unategemea mama aweze kukufichia maovu yake? Unajua mara nyingi sisi wanawake tunakuwa tuna hasira. Yaani mimi ninapokuwa nimezaa na wewe, nategemea wewe ndio utakuwa msaada wangu. Sio, unanielewa vizuri? Kwa kama wewe ni msaada wangu mimi wa kunisaidia kuhusu ule mtoto, wewe ukiwa hausaidii chochote, unadhani mimi nitakupenda wewe? Nikikuchukia wewe nini kinafuata? Ndio madhara yanakuja kwa mtoto sasa. Ugomvi wangu mimi na wewe lazima ataambukizwa mtoto kwa namna moja ama nyingine.
Sasa hilo ndilo linalosababisha watoto kuwa machokoraa, kwa sababu mtoto, raha ya mtoto akae na baba na mama.
Yeah.
Lakini mtoto atakapokuwa sehemu moja tu, kuna baadhi ya huduma hatozipata. Kwa mfano, mimi leo hii nimelelewa na mama tu, sijui mazingira kama ningelelewa na baba ningekuwaje. Eh? Kwa hiyo mnapoishi nao pamoja wale watoto wenu, kuna vitu pale wanapata, wanajua kwamba baba na mama hivi ndio wanavyotakiwa kuishi. Jinsi mnavyoishi na watoto nao wanaisoma au wanajifunza jinsi gani ya kuishi.
Yeah.
Lakini mkishatengana tu, lile swala linakuja kuwa la kawaida. Kwa hiyo na yeye atakapokuwa ameoa baadaye, kuacha anaona kama jambo la kawaida, kwa sababu na yeye hakulelewa na baba na mama. Kwa hiyo mkewe akimuuliza, anambia nenda mwanangu, mimi nitalea. Au
Lakini baba, mimi nikazia hapo kwamba unajua ndio maana wanaume tunakufa haraka. Sawa eh? Wanaume tunakufa haraka kwa sababu unakuta unatoka kazini umechoka, unataka kupumzika, lakini mwanamke mara kazungumza hili, mara kaongea hili. Kwa hiyo unakosa ule muda wa kupumzika, kurelax, ina maana kusahau machungu ya kazini. Mwanamke inatakiwa mumeo akirudi nyumbani mvue kiatu. Sawa eh? Inatakiwa mumeo mpokee vizuri, mpetipeti.
Juma ni Kama hakuna maelewano mazuri, hayo yote hayawezi kufanyika kamwe. Mpaka unaona mwanamke wako anafanya hivyo vitu, ujue kuna sababu. Wai mwanzo, awali mnaanzisha mahusiano yenu, na yaani awali wakati mnaanzisha hayo mahusiano, nina imani vyote vilikuwa vinatendeka. Kwa nini baadaye vije kubadilika? Ndio lazima kuwe na sababu.
Lakini chanzo ni nyinyi.
Tuseme chanzo ni sisi. Yaani hapa lazima nyinyi wawili mkae mezani mkajadili kitu gani ambacho kinakosekana, tatizo ni nini mpaka ile jambo linakuwa hivi. Lakini wengi wetu wa sasa hivi likitendeka jambo, mmoja akilifanya na mwingine alimalizia. Hatuna desturi ya kumaliza tatizo letu. Mara nyingi tunajua sisi sote ni miamba, yaani kama ni simba basi wote tunaishi ndani, wote tunakuwa wakali. Hilo ndio tatizo, lakini sio kwa mwanamke wala kwa mwanaume.
Kwa hiyo inatakiwa tutengeneze suluhu. Tukae pamoja, tuzungumze ili tulimalize.
Yeah.
Ili mradi tuishi vizuri, si ndio maana yake?
Ndio.
Kikubwa wengi hamtaki kukubali umri wenu. Mnajiona watoto ingawa mna watoto. Na hili ndiyo sababu mnaharibu hata ndoa zenu. Leo hii wewe ni ushakuwa mtu mzima una watoto, lakini bado unatengeneza mazingira ya kuwa kijana zaidi. Mpaka unatamanisha. Tena wanakutamani wakati mwingine watoto wadogo. Au kwa mfano Mheshimiwa Juma alivyojitengeneza hivi mpaka watoto wadogo anajiona mtoto na mpaka watoto wadogo naye wanamtamani. Sasa hili nalo linasababisha kuharibu mahusiano ndani.
Mnaona kwamba huyu sasa kishakuwa mzee, maana mshachokana. Kwa hiyo mnachokana mapema kabla ya bado umri wenu.
Kwa hiyo mzee, unachotaka kusema kwamba hivi vipodozi ambavyo watu tunavipaka vinasababisha matatizo ndani ya ndoa?
Mnazidi kuwa wazuri mpaka mnatamanisha watu wengine.
Sasa mzee, uzuri kwa mwanamke mapambo, yani hata dini zote zimeandika kwamba mwanamke ni ua linatakiwa lipambwe lipendeze kila siku, linatakiwa lipendeze na kuonekana kwenye, yani wewe binafsi mwanamume umuone yule mtu amependeza, yuko mzuri. Mimi sidhani kama hii inaweza kusababisha ni chachu ya
Na ndio maana Nora umeachika, kwa sababu huna ile desturi ya kumuhendo mumeo.
Juma, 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 Juma.
Iko hivyo, iko hivyo.
Hapana, mimi sijachoka kwa sababu ya hivyo. Mimi ni tofauti kabisa. Hapana jamani. Kwenye ndoa, yani hili sifikirii hilo.
Nora, wewe ndio maana umeachika kwa sababu ya kupenda kujikoboa koboa ili kujitengeneza.
Lakini Juma.
Mimi lazima niseme ukweli, lazima nikuchane. Kwa sababu Nora, kila tu hapo kwenye kipindi, ukija kwenye kipindi mara umevaa hivi, mara umekwenda hivi. Sasa hebu angalia kivazi ulichokivaa leo. Unaonekana msichana mzuri, unavutia, kumbe
Juma. Jamani Juma, mwenyewe mbona lakini unakuwa mkorofi hivyo eh? Sasa wewe unataka nijeje? Nije na manikabu, nije na nini? Hata hao ambao wanavaa manikabu na wenyewe wanavaa tena siku hizi manikabu ya gharama mpaka ya laki, 200,000. Ni hali ya fulani ya kupendeza kwa mwanamke.
sasa usizidishe mpaka kule nyumbani yule mzee akasema leo naenda kuibiwa. Kumbe unakuja hapa kwenye kipindi.
Wewe una wivu wewe una wivu wewe Juma.
Lazima naongopa mzee wangu.
Ndio, hata hayo mapambo yana kiwango chake. Umri wa miaka 18 natakiwa ajipambe hivi, miaka 25 hivi, umeshafikia miaka 50 60. Kwa mfano kama hapa nilivyo mimi sasa hivi, nivae suruali inaning'inia hivi, kweli hayo mapambo tena?
Lakini mzee, yaani wanasemaga kwamba wakati, kila kitu kinaenda kwa wakati. Pengine wakati wenu nyinyi ulikuwa hivyo na wakati ambao tuliokuwa sisi kidogo umebadilika. Unajua karne zinabadilika eh? Sasa haiwezekani vile ambavyo nyinyi mlikuwa mnaishi. Nyinyi zamani sidhani kama kulikuwa kuna hospitali. Nyinyi mtu akiumwa mtachukua 140, siku madawa mengine mamitishamba mtatumia na mtapona. Lakini sasa hivi kijana kama mimi niumwe pa malaria au UTI nikamate, uniambie nichukue 140 sio nijifushe, sielewi. Kwa hiyo nimeongea hivyo kwa kumaanisha kwamba ni mambo ya huwa yanabadilika. Kwa hiyo zamani nyinyi ilikuwa ni hivyo. Sasa hivi imekuwa hivi, karne huwa zinabadilika, lazima tuwe tunaenda kisasa zaidi.
Sasa hiyo kisasa zaidi ndio maana mna UTI, sijui mna magonjwa ya ajabu ajabu, kwa sababu mnakwenda kisasa zaidi. Lakini sisi wenzenu zamani, mimi mpaka sasa hivi pamoja na umri wangu malaria sijui.
Okay.
Umeona bwana, hiyo ugonjwa unaoitwa UTI sijui. Kwa nini bado nafuata zile taratibu zangu za zamani?
Sasa hapa ni sawa, nini kifanyike sasa? Yaani nini kifanyike ili hali walau kidogo mambo yawe sawa? Kwa sababu tukisema turudi kizamani, sidhani kama inawezekana. Yaani sifikirii hilo kama inaweza likawezekana hilo. Kwa sababu tayari umesema kwamba wewe haumwi UTI wala malaria, kulingana pengine na vyakula tunavyokula vinaweza vikachangia maradhi mbalimbali. Sasa nini kifanyike ili ya baadhi ya haya matatizo ya mahusiano yapungue, tuseme?
Nora, tutarudi. Bwana mpenzi msikilizaji, kama nilivyokuambia, hiki kipindi ni Nyota ya Asubuhi, kinakujia kila siku ya Jumamosi hapa hapa Kwetu FM. Mimi na Nora leo tupo studioni, lakini tuna mgeni wetu tunaendelea kuzungumza naye mawili matatu hapa. Kama unavyomsikia anatujenga. Nadhani msikilizaji wangu unapata kujengeka vizuri, kujifunza vitu. Bwana, Kwetu FM ni kila siku ya Jumamosi tunakuwa na vipindi vizuri sana kama hivi, lakini sio Jumamosi tu, kila siku tuko hapa kupiga story aina mbalimbali, lakini leo ndio tunazungumzia hii mada ya mahusiano. Tunaendelea na kipindi msikilizaji, enjoy.
Okay, sasa nini kifanyike ili mambo kidogo, yani walau haya matatizo ya ndoa yapungue? Kusema kuisha kabisa sidhani kama litawezekana, ila walau tufike hata 30% 40% hivi. Nini kifanyike mzee wangu, kwa wewe na utu uzima wako unavyoona, tukifanya nini kidogo mambo yanaweza yakawa sawa?
Kabla ya mzee mkutano hajaongea, mimi ni nukuu maneno ya Mheshimiwa Rais wa Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Suluhu Hassan.
Kuna jambo zuri sana amelizungumza.
Sawa, kupeana usawa.
Mm-mm. Yeah.
Sawa? Yaani ile 100% basi tupeane 50-50.
Yeah.
Sawa? Unajua wewe Nola ukiwezeshwa unaweza.
Yeah, of course.
Sasa je, nani atakuwezesha? Ina maana kuwe na mtu wa kukuwezesha. Sawa?
Mm.
Na ndio maana sasa hivi tuna viongozi wengi wa kike.
Yeah.
Rais wetu ni wa kike. Tuna spika wa bunge, sawa, Dr.
Mm.
Tulia ni wa kike.
Mm.
Sawa? Tuna mkuu wa wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo ni wa kike. Kwa hiyo tunao wengi wanaweza, lakini je, wanawezeshwa na nani?
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kikubwa mimi naona hebu mzee Mkutano, hebu tuendelee kwanza.
Mimi nafikiria pamoja na yote uliyozungumza, kikubwa zaidi kila mtu ajue nafasi yake, ashike nafasi yake.
Mm.
Mwanamke ajitambue kwamba yeye ni mwanamke na mwanamume atambue kwamba yeye ni mwanamume.
Okay.
Na ikiwa mwanamke ajue kwa nini yeye yuko kwenye ndoa, na kama mwanamume vile vile ajue kwa nini yeye ameoa.
Mm.
Unajua wengine ndoa wanachukulia tu kitu cha mchezo mchezo. Ukiharibu kwenye ndoa, umeharibu maisha yako. Ndoa ndi maisha.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Umeelewa eh?
Mm.
Ndoa ni maisha. Maanake ndoa inaunganisha watu wawili ambao hawa watu wana pande nne nne kila mtu. Inatengeneza udugu.
Ndio.
Mm.
Eh?
Ndio.
Kwa hiyo ndoa sio kitu cha mchezo.
Sana.
Eh?
Mm.
Sana.
Na ndio maana hata talaka inachukiwa na Mwenyezi Mungu.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Eh? Kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri, ambacho kinatengeneza udugu, kinatengeneza familia, kinatengeneza yani mambo mengi tu.
Asante sana. Basi kufikia hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu. Bana, hii ni Kwetu FM inayokutangazia kutoka Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mimi ni Juma Al Hatibu, nilikuwa na mwenzangu Nataya Tema pamoja na mgeni wetu Mzee Mkutano. Mpaka hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu, ila usikose kujiunga nasi Jumamosi ijayo hapa hapa Kwetu FM. Asanteni.
Bye bye.
Hizi sizo zile, hizi ni za kwetu, Kwetu FM.
Muda mrefu Jamila tuonani, penzi gani imekuleta kwangu nyumbani? Karibu nikupe kiti unieleze nini mama. Jamila alipoka kaanza kulia, oh, na kushinda kuona. Jamila alipoka kaanza kulia.
Hizi sizo zile, hizi ni za kwetu, Kwetu FM.